A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, ndugu mwenyekiti wa bodi ya shule Algebra Islamic Seminary, ndugu mwakilishi wa mwenyekiti wa kamati ya shule Algebra Primary School, ndugu wageni waalikwa, ndugu wazazi wa vijana wetu wanaohitimu leo, ndugu wahitimu wa KG2 na kidato cha 4, ndugu walezi wa Algebra Islamic Schools kwa primary na sekondari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ifuatayo ni taarifa ya shule katika mahafali ya 11 ya kidato cha 4 tarehe 26 Novemba 2022. Tangulizi. Shukrani zote njema anastahili Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba zake na waja wema wote waliojitoa kwa nafsi zao na mali zao kuhakikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni mfumo wa maisha ya wanadamu wote. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishie katika wema wao na atujalie na sisi tuwe miongoni mwao insha Allah. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kumshukuru Mola Muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo, napenda kukushukuru na kukupongeza pia wewe binafsi, wageni waalikwa pamoja na wazazi walezi wa wahitimu wetu wa leo kwa kutupa heshima kubwa ya kujumuika nasi katika hafla hii ya leo. Ni ukweli usiopingika kuwa mmeacha shughuli zenu nyingi na muhimu sana na kuamua kutukimbilia baada ya kupata wito wetu ili kwa pamoja tufanikishe hafla hii muhimu. Napenda kusema poleni kwa yote na karibuni sana Algebra Islamic Seminary, kituo cha elimu na malezi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri hapa duniani na kesho akhera. Amin. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni historia fupi ya Algebra School. Shule ya Algebra Islamic Seminary ni shule ya Kiislamu inayomilikiwa na taasisi ya Kibada Education Complex Limited pamoja na shule ya msingi ya Algebra ambayo tumeona wahitimu wao wa KG hapa, iliyoanzishwa mwaka 2014. Shule ya sekondari ilianza mnamo mwaka 2009 ikiwa na wanafunzi 20 tu wa kidato cha kwanza. Hadi kufika kidato cha 4 walihitimu wanafunzi 93 mwaka 2012. Shule iliendelea kukua na mwaka 2015 16 tulianzisha kidato cha 5 kwa michepuo ya sayansi, sanaa, biashara, ikiwa ni shule ya kwanza kuwa ya kidato cha 5 kwa wilaya ya Kigamboni. Hadi sasa jumla ya wahitimu kidato cha 4 tangu shule ianze ni 1351, na wote waliopita walifaulu. Kwa historia ya shule, manake alifeli mwanafunzi mmoja tangu shule ianze kati ya hawa 1351. Kwa maneno mengine ni kwamba wanafunzi 1350 tangu shule ianze waliohitimu wote walifaulu. Pia wahitimu wetu wa leo nao tumewaandaa vyema na tuna matumaini makubwa juu yao kuwa watafanya vizuri. Lakini pia kwa kidato cha 5 na 6 shule yetu ufaulu wake ni mzuri na unaendelea kuimarika mwaka hadi mwaka kwa michepuo yote. Mafanikio ya shule. Ndugu mgeni rasmi, Shule ya Algebra tangu zianzishwe zimepata mafanikio makubwa sana katika kuihudumia jamii. Kupitia dira na dhima ya shule pamoja na kauli mbiu yetu inayotuongoza ya elimu na malezi, tumefanikiwa katika maeneo mengi, ila kwa uchache nitaje yafuatayo. Moja, kuongezeka idadi ya udahili kila mwaka. Ndugu mgeni rasmi, mpaka kufikia mwaka huu tumedahili wanafunzi 760. Ukilinganisha na mwaka jana mwezi kama huu tulikuwa na wanafunzi 615. Kwa hiyo tumekuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi kujiunga na shule yetu. Namba 2, malezi. Kupitia programu zilizopo za kimalezi, wahitimu wetu wamekuwa mfano wa kuigwa katika jamii. Namba 3, taaluma. Tumefanikiwa kufaulisha wahitimu wetu kwa asilimia 99.93, na wengi wao wapo makazini na wanaihudumia jamii kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Ufaulu huu tunaozungumzia ni kuanzia shule ianze, ndugu mgeni rasmi. Kwa hiyo wahitimu wetu sasa wako makazini na tunapata mrejesho namna wanavyofanya kazi. Hii inatupa faraja kubwa, kwani kwa sasa swala la kufaulisha na kuhitimu si jambo ambalo linatia uzito sana, lakini kinachozingatia sana sasa hivi tunatoa muhitimu wa namna gani ndio jambo kubwa. Kwa hiyo kwa wahitimu wetu kuwa na majukumu katika vitengo mbalimbali na wakafanya kwa malezi tuliowapa, kwetu hayo ni mafanikio makubwa sana. Namba 4, miundombinu ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina madarasa, mabweni, maabara na vifaa vyote vya msingi katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata huduma za msingi bila vikwazo. Namba 5, ushirikiano na huduma kwa jamii inayotuzunguka. Ndugu mgeni rasmi, Algebra Schools ni shule ambazo ziko katikati ya mji kwa sasa na zinazungukwa na jamii ya watu tofauti tofauti, lakini pia imekuwa na wadau wengi. Katika kushirikiana nao tumefanikiwa kutoa huduma ya maji kwa majirani wote wanaotuzunguka pembe zote za shule bure. Maji tunayo visima hapa, maji ya kutosha. Kwa hiyo tufanya network ya maji, mabomba kwa ajili ya kuwapa majirani zetu. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, sisi Algebra School tumekuwa ni kimbilio la taasisi, jumuiya na watu binafsi, lakini pia hata na vitengo mbalimbali vya serikali kwa ajili ya kushirikiana nao katika huduma tofauti tofauti. Mara nyingi wamekuja wakiomba misaada katika maeneo tofauti, ushirikiano katika maeneo tofauti. Wanaweza wakaomba ukumbi, printing, photocopy, usafiri, facility zingine kama kompyuta tumeshatoa katika vitengo mbalimbali vya serikali, lakini pia kwa maeneo tofauti, misikiti, madrasa. Bado Algebra inatoa huduma na kusaidiana na jamii katika maeneo yote hayo. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio mengine ni kudumisha mahusiano mema na jamii inayotuzunguka. Kama tulivyosema, jamii inahitaji huduma, inahitaji kushirikishwa. Ama hakika shule zetu za Algebra zimekuwa zikishirikiana na jamii inayozunguka, lakini pia na viongozi wa serikali. Kila mwisho wa mwezi huwa tunashirikiana na serikali yetu ya mtaa, kata ya Kibada, kwa ajili ya kufanya usafi nje ya shule, mitaani kule. Mara nyingi tukiwa tunashiriki, kasoro siku ya leo nadhani Mambo yamegongana kidogo, ila nafikiri mwenyekiti atatuwia radhi, hatujaenda kushiriki, lakini ni wadau wakubwa. Huwa tunatoka na vitendea kazi vyetu, tunafanya kazi kwa ushirikiano na wananchi na viongozi wetu wa serikali. Lakini haya yote tunayofanya, mafanikio haya, ndugu mgeni rasmi, yanapatikana kwa nguvu kazi tulionayo. Tuna walimu 39 na wafanyakazi wasiokuwa walimu 17 kwa upande wa sekondari. Timu hii ndio inayoleta mafanikio haya yote tunayoyasema ya ndani na nje ya shule, kwani ni timu ya watu mahiri, wavumilivu, wana uzoefu na wajibikaji. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa changamoto kubwa tunaokumbana nayo ni namna tunavyohangaika kulea vijana wetu katika maadili mema. Imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu nguvu inaolea na ile inaoharibu ni kama vile tunazidiwa, kuna sehemu tunazidiwa. Vijana hawa wanaohitimu leo, hakuna ambaye aswali, hakuna ambaye avai stara, lakini akienda mtaani muda mfupi tu anaweza akarudi hapa, unaona stara imeshabadilika. Sasa kwetu hili huwa tunajalia kwamba kama tumefeli, lakini sio wote. Wapo wanaosimama na maelekezo haya na wanaendelea kutustai kwa namna ambavyo tumewalea. Lakini pia katika malezi tuna changamoto inayotokana na uelewa wa kimalezi. Wakati mwingine tunakinzana na walezi na wazazi wa vijana hawa kwa namna gani ya kumlea mtoto, ile namna gani bora ya kumlea mtoto huwa tunatofautiana, na haya mambo yanakuwa na historia kwamba mzazi anaelewa nini na shule tunasimama wapi. Msipoelewana pale, akifika nyumbani anaweza akabeba maelekezo ya mzazi, akija shule anabeba ya shule, anakuwa njia panda katika kuishi. Kwa hiyo hili pia nalo ni jambo linalotupa wakati mgumu. Lakini katika hili, ndugu mgeni rasmi, naomba niishukuru sana serikali kwa kutoa waraka maalum wa malezi na miongozo mbalimbali, kwani hali ya mmomonyoko wa maadili katika jamii ni mbaya sana. Waraka wa elimu umetolewa na wa malezi umetolewa na serikali, ni waraka mzuri sana kwa sisi ambao tulikuwa tunataabika na jukumu hili la kulea. Tunahisi ni sehemu muhimu sana serikali imeplay role, ibakie sisi kutekeleza tu. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali katika hilo. Ndugu mgeni rasmi, changamoto ya pili ambayo ni kubwa pia ni ulipaji wa ada. Bahati nzuri sana mwakilishi wa wazazi amelisemea vizuri. Shule yetu ina chanzo kimoja tu cha mapato, nayo ni makusanyo ya ada. Lakini baadhi ya wazazi walezi wamekuwa mtihani kwetu katika swala la malipo ya ada. Hata hawa wahitimu wanaomaliza leo, kuna wapo wamefanya mitihani, kimsingi ni maelekezo ya serikali, lakini pia sisi kama shule tunaoongoza au tunaoendesha kwa maelekezo ya serikali hatukuwa na namna. Tungekuwa na namna, ndugu mgeni rasmi, wengine tungewazuia wasifanye mtihani, lakini na imani maelekezo yako tunayafanyia kazi, wote wamefanya, lakini pia hawajamaliza ada, na leo tuko nao hapa wanasherehekea kama alivyosema mzazi, hawajamaliza ada, wamefanya mitihani, wako kwenye mahafali, ili mradi tu kwamba sisi tunalenga jambo kubwa zaidi kuliko pengine hili ambalo limetukwaza la ada. Huyu kijana tunategemea baadaye anaweza kaja kuwa mlipa ada mzuri zaidi kuliko yule aliyomsomesha. Kwa hiyo kumkatiza njiani pengine sio busara sana. Kwa hiyo na shughuli hizi za mahafali kuandaa watahiniwa, ndugu mgeni rasmi, ni shughuli ambazo zina gharama kubwa, zinahitaji gharama zitumike ili tuweze kufikia malengo na programu zote ziende. Kwa hiyo katika hili Tunaendelea kutoa wito tu kwa wazazi ambao vijana wanahitimu leo, isije kuonekana kwamba kwa sababu amehitimu na bado nadaiwa, tutaonana tukijaliwa. Mtaendelea kutulaza njaa walimu walioandaa vijana hawa. Kwa hiyo yeyote ambaye atakuwa amebakisha chochote bado ni dhamana kwake, akitoka hapa apambane, atuwekee ili na sisi tuendelee na maandalizi mengine ya mwaka ujao, na wengine bado wako shule. Kwa hiyo hili nitaka nilisemie hapo hapo katika changamoto hiyo. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu pia ina mapungufu katika baadhi ya maeneo kama nilivyosema, na yanasababishwa tu na namna tunavyopata mapato yetu yakikwama. Kuna maeneo hata kama yako kwenye mipango tunafika mahala tunakwama. Kwanza, tuna shule haina maktaba kubwa ambayo ni ya kisasa kwa ajili ya huduma za wanafunzi na walimu. Tuna chumba tunahifadhi vitabu, vitabu vipo, watoto wanafunzi wanazima, wanatumia, wanasoma, lakini shule hii inahitaji maktaba kubwa, pengine kama holi hili. Kwa sasa hatuna. Lakini pili, hatuna maabara ya kompyuta kwa ajili ya somo la TEHAMA, lakini pia sasa hivi elimu imekuwa pana katika mitandao. Hili nalo bado ni jambo ambalo tunalihitaji, lakini bado hatujafikia hapo. Lakini tatu, hatuna jenereta kubwa ya kufua umeme kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya shule. Tunao jenereta ambayo inakidhi baadhi ya majukumu, lakini si kwa shule nzima. Na kwa nyakati hizi za ugawaji wa mgao wa umeme tunafika mahala shughuli zinasimama. Kwa hiyo hili nalo bado ni changamoto. Lakini pia hatuna chumba maalum kwa ajili ya huduma ya kwanza ya afya na vifaa vyote muhimu katika kutoa huduma hii. Tunatoa huduma ya kwanza kwa vijana wetu. Tunashukuru Mungu kwamba tumezungukwa na mahospitali makubwa yanatusaidia, hatupati changamoto kubwa sana, lakini ile huduma ya kwanza ndani tunaitoa katika level ambayo ni ya kawaida sana, inahitaji kuboreshwa. Lakini pia bwalo letu, ndugu mgeni rasmi, ndio hili hapa, bado halijakamilika. Kwa hatua iliyofikia tunashukuru Mungu, lakini vijana wetu wanatakiwa wafike mahala wakae hapa wale chakula vizuri na kulinda nidhamu ya chakula ya Kiislamu. Tunashukuru kwa hilo. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, mapungufu haya yote huwa yapo katika mpango wa maendeleo wa shule. Kila tukipambana, kuna sehemu tunasogeza, kuna sehemu tunakwama kutokana na rasilimali tunayoipata. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni mipango na mikakati ya shule. Kwa ujumla, shule ina mpango mzuri tu ambao hitimisho lake ni kupata wahitimu bora katika maadili na taaluma, ambao ndiyo kilio kikubwa cha jamii na serikali kwa ujumla. Huu ndio mpango wa jumla, tupate wahitimu bora katika maadili na taaluma. Lakini mikakati yetu, moja ni kuimarisha programu za malezi, na malezi haya tunakusudia wanafunzi, wazazi na wafanyakazi. Sisi katika kulea huwa tunaangalia wadau hao watatu, tunawekeza sana wanafunzi, walimu wao na wazazi wao. Lakini namba mbili, kuimarisha miundombinu ya shule kwa kuanzisha maabara ya kompyuta na maktaba ya kisasa, lakini pia na kuwa na jenereta ambalo litatuhakikishia umeme. Lakini namba tatu, kuboresha huduma ya afya kwa wanafunzi na wafanyakazi kwa kuhamasisha na kusaidia kupata bima za afya kwa kushirikiana na wazazi, walezi na wadau wengine. Namba nne, kuboresha ufundishaji. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imebahatika Kuandaa walimu kufundisha kwa kutumia mbinu za kisasa ambayo tunaita 21st century teaching strategies, ambao mpaka sasa 80% ya walimu wameshapata mafunzo ndani na nje ya shule kwa ajili ya kufundisha kwa mbinu za kisasa. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, katika mikakati tulionayo ni kuimarisha kitengo cha ushauri nasaha, dawati la ulinzi na usalama la mwanafunzi, lakini pia mabaraza ya wanafunzi kuimarishwa katika shule ya msingi na shule ya sekondari. Namba 6 ni kuongeza vikao vya wazazi na walezi kutokana na hitajio la kushirikishana. Mwanzoni tulikuwa na vikao viwili kwa mwaka, lakini sasa kuanzia mwakani tukijaliwa, inshallah tutakuwa na vikao vinne kwa temu mara mbili, ili kuhakikisha kwamba tunaboresha ushirikishwaji wa wazazi katika malezi na taaluma. Ndugu mgeni rasmi, mkakati wa mwisho ni kuimarisha ushiriki na usimamizi wa wanafunzi wetu katika programu za malezi, darasa duara la watumishi na wanafunzi, lakini pia ufundishaji wa somo la Qur'ani, elimu ya dini ya Kiislamu, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kimalezi ya Kiislamu. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitoe wito kwa jamii na wadau wa elimu na maendeleo kwa ujumla. Moja, tunapenda kutoa wito kwa wadau wote wa elimu na maendeleo kwa ujumla kutuunga mkono katika kuzitatua changamoto tulizonazo ili huduma yetu iwe bora zaidi na tufikie malengo tuliyojiwekea kama shule pamoja na wadau wetu. Namba 2, pia tuwaombe watu binafsi na taasisi NGOs zinazosaidia watoto wenye vikwazo mbalimbali watusaidie kuwaleta au kuwalipia gharama mbalimbali ili huduma yetu iwafikie watoto wote wanaohitaji, kwani wengi wanakwama kwenye gharama na sisi kama shule pia tuna ukomo wa kubeba mzigo huu. Tukumbuke ndugu mgeni rasmi, vizuri vina gharama. Kwa hiyo tusaidiane, wale wenye uwezo wa kusomesha yatima leteni, wale ambao wanaweza, si kila mmoja anaiweza. Tunawashukuru kwa kutuamini na kutuletea watoto. Tunawaomba ndugu wazazi, hawa vijana wanahitimu, sisi tuna kidato cha 5 na 6, mtuletee matokeo yakitoka tuwasiliane, hawa vijana warudi kidato cha 5 hapa. Lakini pia tunahitaji vijana waje kidato cha kwanza, hawa wanamaliza, tuleteni wengine. Tunahitaji vijana waje darasa la kwanza, waje KG, hawa KG wanasogea mbele, waje wadogo zao. Lakini kwa jukumu tulilolibeba sio jukumu jepesi, na malipo yake hayawezi kutoshelezwa katika hali ya kawaida na malipo ya kibinadamu. Timu niliyoitaja pamoja na malipo madogo inayopata kupitia mwajiri, lakini wana matumaini makubwa sana, kazi wanaoifanya inalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa hili msio na shaka, jukumu litabebwa na litafikishwa mahala pake. Pia tunawaombeni muendelee kuwalea na kuwanasihi wahitimu, kwani bado wanahitaji sana miongozo yenu na namna bora ya kuishi na jamii. Walichonacho hawa wahitimu kichwani mwao ni kidogo sana kulinganisha na uzoefu wenu wazazi na changamoto zilizopo kwenye jamii. Tunachoamini kwamba vijana wamehitimu, lakini wewe bado ni mzazi, usiache dhima ya kuwaongoza. Na sisi tumeshawaelekeza kidogo walichonacho cha uelewa wakifikishe kwa wazazi, lakini bado wanahitaji muongozo, vinginevyo tutawapoteza. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Vile vile tumesema kwamba matokeo yakitoka Ndugu wazazi, naomba mnisikilize vizuri. Matokeo yakitoka na ufaulu wowote atakaopata kijana wetu, tunaomba mtuhusishe, tuwasiliane katika kushauriana nini asome au nini afanye, kwani bado sisi walimu tunayo fursa kwa namna moja ama nyingine, kwa namna tunavyomfahamu mwanafunzi wetu kimaadili na kitaaluma, tunaweza tukamshauri akafanya jambo zuri zaidi. Ndugu wazazi na walezi wenzangu, algebra inajivunia mambo yafuatayo. Kwanza, tuna walimu ambao ni mahiri na wanaijua sana kazi yao, lakini hili haliishii hapo, wanaijua dini yao na jukumu ambao wanatakiwa walifanye. Miongoni mwa majukumu lionayo leo ni kuwatunuku vyeti na zawadi vijana wanaohitimu, hawa wadogo zao na hao dada zao na kaka zao kidato cha nne, ambao katika wao wapo watu ambao wanategemea kuwa madaktari, walimu, maimamu kama alivyosema mzazi. Wote hawa tumewaandaa hivyo na tuna imani watafikia lengo hilo. Pamoja na yote hayo, napenda niseme niwahusie mambo yafuatayo wahitimu. Moja, tumesema sana lakini hatuachi mpaka muondoke kwenye mazingira yetu, yaani hatuachi kusema. La kwanza, jipambeni na tabia njema za Kiislamu popote mtakapokuwa. Bila shaka mtafaidi mengi kwa ajili ya dunia yenu na akhera yenu. Hilo la kwanza. La pili, kumbukeni kuwa wazazi wenu na jamii kwa ujumla wana imani kubwa na nyinyi, ndiyo maana wamewekeza kwenu. Hivyo mtakapokuwa huko mwendako, muwatendee wema watu wote katika jamii, na hii itakuwa ni sadaka endelevu kwenu na kwa wazazi wenu. Namba tatu, chagueni marafiki wema. Wahitimu, chagueni wa marafiki wema ili msalimike na majanga ya ujanani. Chagueni marafiki wema ili msalimike na majanga ya ujanani. Lakini ya mwisho ambayo ni kauli mbiu ya malezi yetu na darasa lenu, tunasema acheni ujeuri vijana wahitimu, acheni ujeuri na kiburi, acheni ujeuri na kiburi cha ujana, ombeni ushauri juu ya mambo mnayofikiria kuyafanya. Kumbukeni, kumbukeni wahitimu, ujana ni maji ya moto, epuka kufuata mikumbo, utaunguzwa.